Leo hii tarehe 9 Januari mwaka 2023, chaneli namba 103 ya Sinema Zetu, ambayo ni miongoni mwa chaneli zinazopatikana katika kisimbuzi cha Azam TV, inazindua tamthilia mpya yenye maudhui yanayoonyesha maisha ya vijana wasomi wanayoyapitia mara baada ya kupangiwa kazi vijijini. Wengi wetu tunaelewa kama tumesoma mijini, ukapata posti au ajira ikikutaka kwenda kijijini kuanza kazi, nini ambacho huwa kinakujia kwenye akili yako? Sasa Zahanati ya Kijiji inakuletea fikra zote hizo, mawazo na changamoto ambazo vijana hawa wanakutana nazo. Tamthilia hii inayoitwa Zahanati ya Kijiji imeandaliwa na Nabra Creation Company Limited yake Bwana Abduli Usanga. Abduli, naomba unyooshe mkono kidogo ili waandishi wa habari wakuone na wasanii wengine wakuone. Ni tamthilia ambayo imejaa ucheshi na inalenga kuburudisha na kuonyesha mitindo ya maisha ya kijamii, kiuchumi na kiutamaduni kwa jamii ya watu wanaoishi vijijini. Lakini Januari 20, kama ambavyo mwenzangu ametoka kusema kwamba sisi siku zote huwa tunahakikisha tunakupa burudani wewe mtazamaji wetu, na hatukupi nafasi ya kupoa. Tunataka siku zote uwe wa moto. Itakapofika Januari 20, chaneli hii pia itazindua tamthilia nyingine inayoitwa Fungu Langu, iliyoandaliwa na J Film for Life chini ya usimamizi wa Jennifer Kiaka Odama. Pia wapungie mkono waandishi pamoja na producers na wasanii wakuone. Hii ni tamthilia inayoelezea visa na mikasa wanavyokutana nayo wanawake walioko katika ndoa dhidi ya mawifi na wakwe zao. Wewe unayetutazama sasa hivi, inawezekana uko kwenye ndoa, inawezekana umepata wakwe wema sana na mawifi wema sana, lakini inawezekana ukawa umepata the opposite side of it. Tamthilia ya Fungu Langu inakuhusu ili uweze kuona ni nini ambacho watu wanakutana nacho. Tamthilia zinazozinduliwa leo Jumatatu tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2023 zinafikisha jumla ya tamthilia 26 zilizosajiliwa na kuonyeshwa na kampuni ya Azam Media Limited. 26, si haba. Tamthilia zote hizi zimeandaliwa na watayarishaji wazawa kutoka hapa hapa Tanzania ambao hupatiwa uwezo wa kifedha na kitaaluma kuzalisha maudhui yenye mafunzo na burudani kwa watazamaji wake kwa kuzingatia mahitaji halisi ya soko, tukizingatia kuwa baada ya majukumu mbalimbali ya taifa ni jukumu letu kuleta furaha kwa kila Mtanzania, na ndiyo maana kauli mbiu yetu ya Azam TV tunasema burudani kwa wote. Tunajivunia kuwa miongoni mwa kampuni ambayo yamechangia ajira kwa Watanzania, na kwa tamthilia hizi 26 ambazo nimetoka kuzitaja hapa zimekwisha toa jumla ya ajira 800 na zaidi kwa vijana, na hasa ikizingatiwa kuwa kila tamthilia huandaliwa na watu wasiopungua 30 kwa maana ya cast na crew. Sasa kama cast na crew ina chini ya watu ina zaidi ya watu 30, ukizidisha mara 26 utaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo vijana na Watanzania wenzetu walioamua kuwekeza kwenye hii tasnia wanavyopata ajira na kupata mkate wao wa kila siku. Miaka 10 iliyopita, ndugu zangu, wakati chaneli ya Sinema Zetu inazinduliwa rasmi katika ulimwengu wa filamu, hali ya tasnia haikuwa nzuri, ilikuwa imezorota. Hivyo kuanza kwa chaneli hii ya Sinema Zetu kulileta ahueni kwa wazalishaji na waandaaji ambao mpaka sasa tunavyoadhimisha miaka 10 ya utendaji wana hadithi nzuri sana ya kusimulia na kuelezea jinsi walivyosafiri na chaneli ya Sinema Zetu kuanzia chini mpaka kufikiwa kiwango hiki cha kimataifa. Mfano mzuri, ndugu zangu, mfano mzuri Ni mwandaaji wa tamthilia ya Zahanati ya Kijiji, Abduli Usanga, ambaye hakuna aliyemfahamu, hakuna aliyemjua katika tasnia wakati alipokuja na wazo lake la saluni ya Mama Kimbo. Azam Media iliona kipaji chake na kuamua kuwekeza kwake, na leo ndiye huyu ambaye ametukutanisha hapa pamoja na Jennifer Kiaka ili kuzindua tamthilia zao. Ndiye aliyetoa tamthilia bora ya mwaka 2022 kwa mujibu wa tuzo za filamu za Bodi ya Filamu Tanzania. Katika kipindi cha miaka 10, Azam Media Limited imefanikiwa kuweka mfumo mzuri wenye usawa kwa wazalishaji wake kuweza kuwasilisha kazi zao kwa ajili ya kushindanishwa na hatimaye kuonyeshwa kupitia chaneli ya sinema zetu. Mfumo ambao unatoa nafasi kwa mwandaaji aliye maarufu na asiye maarufu, aliye na jina na asiye na jina kuweza kupata nafasi ya kuonyesha uwezo wake kupitia chaneli ya sinema zetu. Nyote ni mashahidi. Chaneli imekuwa na producers 26 hivi tunavyozungumza. Wapo ambao ilikuwa ni mara yao ya kwanza kabisa kuproduce kazi za sanaa, kazi za tamthilia, na leo hii wanafanya vizuri sana. Na mfano mzuri wa haraka haraka tu ni Mwanaheri Ahmad, ambaye tamthilia yake ya Chini ya Kapeti inayoruka kila siku za Ijumaa mpaka Jumapili saa 1 kamili usiku, aliproduce kazi yake hiyo ambaye kwake ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa. Ana hadithi tamu sana ya kusimulia namna ambavyo ameweza kufanikisha hilo mpaka hapo alipo sasa. Mfumo wetu wa manunuzi, ndugu zangu, hususan tamthilia, ni mfumo unaoruhusu ushindani huru. Kazi za tamthilia zinapokelewa kila siku na wakati wote. Kazi zote zinapokelewa, husajiliwa, kisha hupelekwa katika kamati ya awali ya maudhui ambayo huangalia ubora wa picha, sauti na maudhui yaliyopo ndani ya tamthilia, kisha huchujwa na kupelekwa katika kamati kubwa ya maudhui ambayo imesheheni watu wa taaluma tofauti tofauti. Kazi zote zinazopatikana au kupitishwa na kamati huwasilishwa kwa uongozi wa juu ambao nao baada ya kuridhishwa hutoa baraka zake na hivyo kumpa nafasi mwandaaji kufanya kazi na kampuni. Mfano ni tamthilia hizi mbili ambazo tunazizindua leo, tamthilia ya Zahanati ya Kijiji pamoja na Fungu Langu. Tulipokea kazi zaidi ya 100 zikapita katika mchakato ambao nimetoka kuutaja hapa, mchakato uliokuwa mzito kweli kweli, tanuru lenye moto kweli kweli, na hatimaye zikapatikana kazi mbili. Mnaweza mkaona ni kwa namna gani ambavyo kuna ushindani mkubwa sana. Kazi hizi ambazo zimeletwa 100 ambapo tumepata mbili tunazozindua leo, haimaanishi kwamba zile ambazo hazikuchaguliwa zilikuwa mbaya. La hasha, zilikuwa ni nzuri, lakini ubora unatofautiana kwa sababu mwisho wa siku lazima tupeleke kwa walaji wetu kazi iliyo bora sana. Hivyo basi, ninapenda niwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakileta kazi zao kwetu kwa ajili ya kushindanishwa na bahati mbaya hawakupita. Tunawashukuru sana kwa kuendelea kuiamini Azam Media Limited kupitia chaneli ya sinema zetu, na tunawasihi waendelee kuleta kazi, kwani kuna siku au ipo siku ambayo kazi zao nao zitapita, kwa sababu hata hawa ambao wamepita leo sio kazi yao ya kwanza kuletwa na kushindwa, wakaenda wakajaribu tena na hatimaye leo kazi tunazizindua rasmi. Aina ya maudhui ambayo tumekuwa tukiyapokea yamekuwa ni maudhui yanayosadifu maisha halisi ya Watanzania. Watanzania wanahitaji hadithi zinazoakisi maisha yao, ili wakikaa chini na kutazama runinga wajione katika tamthilia hizo. Na hili linaendelea kudhihirisha kupitia tamthilia ya Zahanati ya Kijiji ambayo inatukumbusha maisha ya vijijini ambayo wengi wetu tumeyasahau kwa makusudi au wakati mwingine kwa bahati mbaya, huku tukitambua kuwa asilimia kubwa Tunatoka vijijini, tuna wazazi wetu kule, tuna baba zetu, mama zetu, wajomba zetu na kadhalika. Lakini hadithi zao hatuzisimulii. Tunasimulia hadithi ambazo tumezikuta mjini. Nani asimulie hadithi zao? Ni ninyi waandaaji, waandishi na wasanii ndio wenye jukumu hilo. Hivyo Abduli Usanga amefanya hivyo. Lakini tamthilia ya Fungu Langu, kwa nini tunaiona ni ya kipekee? Inagusa maisha ambayo mtu yoyote ambayo anahesabiwa katika rika la utu uzima atayapitia. Umeolewa, utakuwa na wakwe. Umepata mtoto bila kuolewa, utakuwa na wakwe, utakuwa na mawifi. Utakutana na visa mikasa vyao. Vinaweza vikawa visa mikasa vizuri au vibaya, lakini utakutana navyo. Lakini katika familia zetu hizi hizi kumejaa ukatili wa kijinsia ambao kadri siku zinavyozidi kusonga mbele unazidi kujikita katika jamii zetu. Nani atakaye kwenda kuzungumza mambo haya? Nani atakaye kwenda kuionya jamii, kuwaambia Watanzania kwamba hiki kinachoendelea sio sahihi? Ni kupitia kazi ya sanaa. Na hivyo tunakupongeza sana Jennifer Kyaka kwa kuliona hili na kuamua kuwasilisha kwa njia ya sanaa kupitia tamthilia. Ubunifu unaofanywa na chaneli ya Sinema Zetu, ndugu zangu, umeifanya chaneli hii kuzidi kuwa kinara kwa muda mrefu kwa kuwa na watazamaji wengi zaidi kuliko chaneli yoyote nchini Tanzania inayoonyesha filamu na tamthilia katika televisheni nchini. Hii ni kwa mujibu wa tafiti zinazofanywa na taasisi zinazoaminika kimataifa juu ya chaneli zinazoangaliwa na kupendwa zaidi na watazamaji. Ripoti ziko wazi. Sinema Zetu ni chaneli namba 1 inayotazamwa zaidi katika filamu na tamthilia, ikiwa inaonyesha picha angavu kwa maana ya HD kuliko chaneli yoyote ile ya aina yake nchini. Lakini pia ndiyo chaneli pekee inayopatikana kwa gharama nafuu zaidi. Ni kwa shilingi 8,000 tu unatazama chaneli ya Sinema Zetu mwezi mzima. Ukiona shilingi 8,000 ni kubwa, unalipia 2,500 unatazama kwa wiki. Utaona ni kwa namna gani ambavyo tunataka kazi ambazo mnazizalisha ninyi ambao mmeamua kujikita katika tasnia ziweze kuwafikia Watanzania wengi zaidi. Hakuna chaneli nyingine yoyote ya gharama nafuu kama chaneli ya Sinema Zetu. Lakini haimaanishi kwamba huwezi kuitazama chaneli katika vifurushi vingine. Ukilipia kifurushi cha 15,000, cha 23,000 au cha 35,000 bado utaweza kuitazama chaneli ya Sinema Zetu. Hatujamaliza, kwani Sinema Zetu ndiyo chaneli inayopatikana katika mikoa na wilaya zote nchini. Tupo katika mifumo miwili, mfumo wa DTH kwa maana ya kisimbuzi cha dishi, lakini tupo katika mfumo wa DTT, yaani kisimbuzi cha kutumia antena, ambapo mpaka sasa tumekwisha funga minara katika mikoa 21 na wateja wetu wanafurahia picha zenye ubora katika mfumo wa HD. Ni hatua kubwa sana hii, na pia mjipongeze kwa kuichagua Sinema Zetu. Ndugu zangu, uhondo wa chaneli ya Sinema Zetu unapatikana pia katika application ya Azam TV Max. Tunafahamu tuna ndugu zetu ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania, wako katika mabara tofauti tofauti. Huko nako wanaweza kutazama kazi ambazo ninyi mnazizalisha na sisi tunazirusha kupitia chaneli ya Sinema Zetu. Na tumekuwa kila mara tukiboresha mifumo ya namna ambavyo Azam Max inafanya kazi ili tu kutengeneza mazingira rafiki ya watazamaji wetu kuweza kupata kilicho bora kutoka kwetu. Baada ya kusema hayo, tunapenda sana kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuweka mazingira rafiki kwa tasnia yetu ya filamu Tanzania.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, Like na kucomment.